Tumeona kwamba Luhaga Mpina ni mtu ambaye ama ni kiongozi ambaye amekuwa na mvuto sana pale Kisesa, eh? Na sasa hivi amehamia ACT Wazalendo na ACT ni chama pinzani.
Ndiyo,
Tunaweza tukakiona ACT labda kitakuwa ni chama chenye mvuto zaidi tukiachana na Chadema kwa sababu Luhaga Mpina yupo humo ndani.
ndiyo. Kwanza kabisa tufahamu kwamba chama cha siasa chochote kinakuwa na itikadi yake. Chama cha Mapinduzi kina itikadi yake, ACT Wazalendo kinakuwa na itikadi yake, na kwa hizi nchi zetu ambazo zinasonga mbele kidemokrasia, wananchi wanakuwa na wanasema viashiria vya kupenda kitu fulani. Kwa hizi nchi zetu ambazo zinaendelea kidemokrasia, wananchi mara zote wanaangalia zile wanahamasika na chama husika. Kwa mfano, wanaangalia ahadi za wagombea, wanaangalia ilani ya chama, je, imeangalia vipaumbele vya hawa wananchi hao?
Ndio.
Tatu, wanaangalia mshikamano na mshikamano wa chama husika kitaifa. Kwa hiyo kusema kwamba Luhaga Mpina kuhamia ACT itaongeza hamasa, inaweza ikawa ni ndio au hapana, lakini katika siasa za kitaifa. Lakini katika siasa za kijimbo pale Kisesa Chama cha Mapinduzi kinayo kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha wanaweza kutengeneza mazingira ambayo, kwa sababu wote tunafahamu Luhaga Mpina anatokea Kisesa na nguvu yake kubwa ikopo katika jimbo hilo, na tunaamini Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya mambo mengi kupitia yeye akiwa mbunge.
Ndio.
Kwa hiyo tufahamu hilo, japokuwa amehama, lakini kuna mambo ambayo yeye kama akiwa mbunge, alivyokuwa mbunge ndani ya chama aliyafanya. Kwa hiyo utakuwa ni uchaguzi ambao una viashiria vya kuvutia katika jimbo la Kisesa.
Kwa kauli hii tunaweza tukasema kwamba Luhaga Mpina huenda angehamia ACT na kuchukua fomu ya ubunge badala ya kuchukua fomu ya kugombea urais.
Ingeleta siasa ya yenye viashiria vya mvuto katika msigano na mvutano, kwa sababu yeye pia amekaa hapo kwenye hilo jimbo zaidi ya miaka 10 na ni mtu ambaye anaifahamu Kisesa kwa muda mrefu na ni mzawa wa hapo. Kwa hiyo kulikuwa kuna, kama angechukua fomu ya ubunge basi kungekuwa kuna mvutano tu, si tu katika Chama cha Mapinduzi bali hata vyama vingine ambavyo vingesimamisha wagombea.
Ndio.
ST Bongo, nyumbani kwanza.